Wakaazi wa eneo bunge la Suba Kusini wamefanya maandamano ya amani kukashifu viongozi wanaoingiza siasa kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika eneo bunge hilo. Wakaazi hao wanahofia kuwa cheche za maneno zinazoshuhudiwa sasa zitalemaza pakubwa miradi iliyoanzishwa na serikali.
Ni mji wa Magunga, eneo bunge la Suba Kusini. Wakaazi hawa wamejitokeza kueleza hasira zao kufuatia kile wanachosema kuwa baadhi ya viongozi kuleta migawanyiko ya kisiasa na kulemaza baadhi ya miradi ya maendeleo katika eneo bunge hilo.
It is only in Suba South constituency where there is no any inch of a tarmac road since the beginning, let me say since the beginning of the world, we've never seen an inch of a tarmac road in Suba South constituency. And that's why we are out to make sure that our roads are tarmacked and all kind of development must reach the people of Suba South. And that will only happen if we engage the executive and the president of the Republic of Kenya.
The MP on Caroli Omondi had our consent and unwavering support to engage directly on our behalf with government officials from the President, His Excellency Dr. Ruto, to assistant chiefs on all national government development programs in Suba South constituency.
Wazee wa jamii ya Wasuba wakirejelea swala la baadhi ya viongozi kutoka eneo la Nyanza kukashifiwa baada ya kufanya kikao cha kuzungumzia maendeleo na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Wazee hao wakisisitiza kwamba wakati wa siasa umepita na sasa ni wakati wa kutoa huduma kwa wananchi.
Sisi kama wazee ndio tulikaa na mjumbe wetu Caroli, Mheshimiwa Caroli, tukamwambia ni heri aende afanye na serikali kuu ili atuletee maendeleo mbalimbali. Kwa hayo, baada ya yeye kuenda Ikulu, tumesikia kama kuna wengine ambao wanamstumu. Na leo ndio tunataka chukua nafasi huu kukaa na hawa kwa njia ya vikali.
Eneo bunge la Suba Kusini ni baadhi ya maeneo bunge ambayo yameachwa nyuma kimaendeleo kwa muda mrefu. Wakazi wanaamini kuwa hatua aliyochukua mbunge wao Caroli Omondi kushirikisha serikali kuu itawasaidia kukamilisha miradi mbalimbali za maendeleo. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Suba Kusini, kaunti ya Homa Bay.